Tulia Ackson, mmoja kati ya maspika wanawake wa Bunge la Kitaifa la Tanzania. Aliingia ofisini katika cheo hiko mwaka 2022 kabla akiteuliwa kama mjumbe wa bunge na hayati John Magufuli. Mheshimiwa Tulia Ackson, spika wa saba wa Bunge la Kitaifa la Tanzania kuanzia tarehe 1 Februari 2022, alitanguliwa na Job Ndugai huku yeye akiwa kama naibu spika wa bunge hilo kuanzia Novemba 2015 mpaka Januari 2022. Yeye ni spika wa pili mwanamke baada ya Anna Makinda na alishafanya kazi kama naibu wakili mkuu wa Tanzania kuanzia Septemba 2015 hadi Novemba 2015. Mwanachama wa mkutano wa kwanza wa Bunge la Katiba Februari 2014 mpaka Oktoba 2014. Tulia Ackson alizaliwa tarehe 23 Novemba mwaka 1976 huko kata ya Bulyaga, Tukuyu, wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, Tanzania na taaluma yake kiujumla ni mwanasheria. Ackson alipata masomo yake ya msingi katika shule ya msingi ya Mabonde huko Tukuyu mwaka 1984 hadi 1990 ambapo alipata cheti cha elimu ya msingi. Alichaguliwa kujiunga na shule ya sekondari ya wasichana ya Loleza huko Mbeya ambapo alipata cheti cha elimu ya sekondari mwaka 1994 na akapata cheti cha high school katika shule ya sekondari ya wasichana ya Zanaki. Kisha alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1994 ambapo alisomea shahada katika sheria mnamo 2001. Ackson alihitimu shahada ya sheria mwaka 2003. Mwaka 2004, baada ya kupata cheti na kutambulika kama mwanasheria kamili nchini Tanzania, alijiunga na Chuo Kikuu cha Cape Town mwaka 2005 kwa masomo ya PhD na akapata udaktari katika falsafa mnamo mwaka 2007. Safari yake ya maisha ya kikazi, Ackson alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam 2001 ambapo alianza kufanya kazi kama msaidizi wa ufundishaji wa shahada ya kwanza. Alipandishwa mnamo 2004 na kuwa mhadhiri msaidizi baada ya kuhitimu masters degree katika sheria. Mwaka 2007 alipandishwa kuwa mhadhiri baada ya kupata udaktari, yaani PhD. Mwaka 2009 alikuwa mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam idara ya sheria na alihudumu katika nafasi hiyo kwa jumla ya miaka 6. Alipandishwa kuwa mhadhiri mwandamizi mnamo 2011. Februari 2014 Ackson aliteuliwa na Rais wa Tanzania Jakaya Kikwete kama mjumbe wa Bunge la Kwanza la Tanzania anayewakilisha taasisi za juu. Yeye ni mwanachama wa Jumuiya ya Sheria ya Tanganyika, Jumuiya ya Sheria ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Sheria ya Maendeleo ya Afrika Kusini. Ackson ni mtaalamu katika sheria ya usalama wa kijamii, sheria za kazi, sheria za usimamizi wa wanyamapori, amana, uchunguzi na usimamizi wa sheria za makazi, ufadhili wa miradi na sheria za madini. Uzoefu wa Ackson pia ni pamoja na mikataba ya jumla ya kibiashara kama vile ubia, makubaliano ya wakala, makubaliano ya usambazaji, ununuzi na usimamizi, ajira na sheria za biashara na ushindani. Ackson ni mtaalamu aliye na uzoefu zaidi ya miaka 10 katika sheria na ajira. Yeye huandika mara kwa mara nakala za mazungumzo juu ya masuala ya sheria na ajira, akishughulikia mambo yote ya sheria za ajira za Tanzania, kuanzia kuajiri, kuachisha kazi na kushughulikia mizozo kati ya waajiri na wafanyakazi. Aliteuliwa spika wa saba Bunge la Kitaifa mnamo tarehe 1 Februari 2022. Mwanamke shujaa, msomi na sio siasa za maneno maneno tu. Sisi The Checkpoint 101 tunasema ukistaajabu ya Samia utayaona ya Tulia.
Japokuwa sikuwa nimetamani kulizungumzia hilo kwa sababu ile taarifa iko kamili, ni mtu tu ameamua yeye kuchukua kipande anachokitaka. Kwa hiyo hakuna maelezo ya ziada zaidi ya yale, na hakuna jambo lolote lililosemwa pale ambalo mtu anaweza kusema pengine limesemwa kwa namna isiyostahili. Hapana, ni namna inayostahili kabisa na ndivyo lilipaswa kuwa, kwa sababu wale wanaoambiwa pale lazima utetee hoja. Hata mimi natetea hoja, sio? Kwa hivyo ukiwa na jambo lako na mimi sikubaliani nalo, lazima nitalisema. Na hizo ni lugha za kawaida kabisa tunazitumia. Kwa hivyo mimi wala halinishangazi kwa sababu wewe umewahi kuwasikia siku yoyote hao wanaolalamika likiwa limefanywa jambo zuri? Yani kwa mfano Tulia ametoa simenti labda mifuko 100 mahali, wewe umewahi kuwasikia wakisema Tulia leo kafanya vizuri? Kwa hivyo wao wanatafuta jambo baya, na katika kutafuta jambo baya wamefanya hiyo ya kukata, na mimi wala siwalaumu, ni hali ya kawaida kabisa.
Ni hayo kwa sasa, mpaka wakati mwingine, na usisahau kusubscribe.